Ni wa milele. Mwambie mwenzio, Mungu ni wa milele. Cha kwanza, sikia mwanangu, elewa kwenye mindset yako, ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni wa milele. Unapoongelea, unaposema milele, ndugu zangu wapenzi, hapa kuna shida kidogo. Kuna mawazo watu tumekuwa nayo, anakuambia aisee, yaani mimi ninakupenda, hatutaachana milele. Ni uongo, hakuna hiyo maneno, hakuna hiyo maneno. Mke wangu nikisema nakupenda milele ni uongo, ni uongo. Milele ipi? Tulikutana na wewe na mwaka tunaujua na tarehe tunaijua, huko nyuma hatukujuana. Hiyo sio milele. Nani ananielewa vizuri? Napoongelea milele, maana yake hakuna nini? Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kwenye tumbo la mama yako mlipendana hata kabla haujaingia kwenye tumbo, hiyo haipo. Watu wanasema milima ndio ya milele. Hakuna mlima wa milele. Wanasayansi wakichimba, watu wa miamba wanakuambia hili jiwe lina miaka fulani. Kweli sio kweli? Ukishaona mwanzo wa kitu, hapo hakuna umilele. Bwana Yesu asifiwe sana. Au chochote chenye mwisho hakina umilele. Kwa hiyo hakuna umilele. Mungu peke yake ndiye mwenye sifa ya umilele katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni wa milele. Sema milele tena kwa jina la Bwana. Vyote alivyoviumba havina umilele. Na moja ya sifa ya kwamba hakuna umilele kwenye chochote ni kwa sababu viliumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vina mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hana mwanzo, hakuwahi kuwa nao na hata kuwa nao na hana mwisho. Ndio maana tunasema yeye ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.